Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo wananchi. I'm Miguel Gamondi, coach from Argentina. I was
Je, bwana mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukusogezea historia pamoja na mafanikio pamoja na kumfahamu kwa undani zaidi kocha mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambaye amekwisha kutambulishwa leo hii katika mkutano mkuu ambao uliweza kufanyika pale kunako ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Na kabla kuweza kukupa historia lakini pia takwimu na pamoja na mafanikio ya kocha huyu, nikukumbushe ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapo baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe, na moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele mara baada ya kuweza kutupa support yako. Na moja kwa moja karibu tuweze kukuangazia historia, mafanikio lakini pia takwimu za kocha huyu Gamondi ambaye ameweza kupewa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kija kuchukua mikoba ya kocha Profesa Nasreddine Nabi. Jina lake kamili anaitwa Miguel Angel Gamondi ambaye ni raia wa Argentina ambaye aliweza kuzaliwa Novemba 30 ya mwaka 1966, lakini sehemu ambayo aliweza kuzaliwa ni nchi ya Argentina. Na sasa katika ile safari yake rasmi ya ukocha aliweza kuanza mnamo mwaka 2012 ambapo tarehe 1 mwezi wa 7 2012 mpaka tarehe 17 mwezi wa 10 2012 aliweza kuanza kuifundisha timu ya USM Alger, ambapo ndipo aliweza kupewa mkataba. Mkataba wake ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 2012 na kuweza kumalizika tarehe 17 mwezi wa 10 2012. Ukiangalia ni takribani kama miezi 3 aliweza kuifundisha USM Alger, lakini pia alikuja kuifundisha timu nyingine RSB Belouizdad tarehe 1 mwezi wa 7 2013 mpaka tarehe 2 mwezi wa kwanza 2014. Hii ni timu ya pili ambayo aliweza kuifundisha tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka 2013 mpaka tarehe 2 mwezi wa kwanza 2014. Ukiangalia toka mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza aliweza kukaa kwenye hii timu zaidi ya miezi 6. Kwenye timu ya kwanza aliweza kukaa miezi 3, kwenye timu ya pili aliweza kukaa miezi 6, na timu ya tatu ni Hassan Union Sport ambayo aliweza kupewa mkataba tarehe 30 mwezi wa 6 2017 na mkataba wake ukaweza kuisha tarehe 20 mwezi wa 11 2019. Hapa ndipo ambapo kidogo aliweza kukaa takriban miaka 2. Na timu ya tatu ambayo aliweza kuifundisha ni timu maarufu ambayo wengi wa Tanzania mnaifahamu hapa nchini Tanzania, ni timu ya Wydad Athletic Club ambako aliweza kupewa mkataba wake tarehe 11 mwezi wa 9 2020 na mkataba wake uliweza kuisha au kumalizika tarehe 1 mwezi wa 11 2020. Ukitazama hapa aliweza kufundisha takriban miezi 2 kwenye hii timu ya Wydad Athletic Club. Alipewa mkataba tarehe 11 mwezi wa 9 2020, lakini pia mkataba wake ukaweza kutamatika tarehe 1 mwezi wa 11 2020. Na timu nyingine ambayo aliweza kuifundisha ni timu ya Maghreb de Fez ambayo aliweza kupewa mkataba wake tarehe 24 mwezi wa pili 2021 na mkataba wake ukaweza kumalizika tarehe 30 mwezi wa 7 2021. Ukiangalia hapa aliweza kukaa takriban miezi 5, na kwenye timu ya Wydad Athletic Club aliweza kukaa takriban miezi 2. Na timu ya mwisho ambayo alikwisha kufundisha huko na Yanga Afrika wameweza kumtoa huko ni timu ya Ittihad Riad Tanja ambayo aliweza kupewa mkataba wake tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021 na mkataba wake ukaweza kumalizika tarehe 17 mwezi wa 4 2022. Hapa aliweza kukaa takriban miezi kama 6 kama sio 7 hivi. Ukizingatia Hizo ndizo takwimu ambazo kocha mpya wa kikosi cha Yanga Afrika ameweza kupewa, na ukiangalia katika hizi takwimu ni timu moja tu ambako aliweza kukaa 2000, aliweza kupewa 2030, 2017 tarehe 30 mwezi wa 6, mkataba wake ukaja kumalizika 2019, lakini timu zingine zote ambazo amekwisha kufundisha ukiacha timu ya mwisho amekaa sio chini au sio zaidi ya miezi 7. Hivi ni jambo ambalo kidogo linaweza likakutia wasiwasi, lakini pia kocha huyu ameweza kuchukua makombe mara mbili, makombe mawili toka aweze kufundisha hizi timu zote mbili, hizi timu zote 1 2 3 4 5 6, timu 7 ameweza kuchukua makombe na timu mbili. Na timu ya kwanza akiwa na Botola aliweza kuchukua kombe la runner up 2019 2020, lakini pia kombe hilo hilo la runner up aliweza kulichukua 2019 mara moja. Ni kocha ambaye CV yake sio nzuri sana, CV yake sio ya kuvutia sana, lakini pia tunajuaga hata kocha Profesa Nasreddine Nabi alivyokuja hapa nyumbani Tanzania CV yake haikuwa ya kuvutia, lakini aliweza kufanya mengi mazuri lakini pia makubwa zaidi. Je, kocha huyu ambaye amekuja kuchukua mikoba ya kocha Profesa Nasreddine Nabi atakuja na kipi cha ziada? Atakuja na nini ambacho ataweza kukitumia? Na kocha huyu anapenda sana kuweza kutumia formation ya 4231, hivyo pale kunako kikosi cha Yanga Afrika tuweze kutegemea kumuona akitumia hii formation ya 431. Na ukiangalia katika timu zote ambazo amekwisha kufundisha ni timu chache sana ambazo ameweza kukaa na kuweza kuleta mafanikio, lakini pia aliweza kupita Esperance de Tunis akiwa kama assistant manager tarehe 3 mwezi wa 4 2004 mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 2004. Hicho ndizo ambazo takwimu za huyu kocha wa Yanga Afrika ambaye amekuja kuchukua mikoba ya kocha Profesa Nasreddine Nabi. Alipita pale USM Alger kama meneja akipewa mkataba tarehe 12 2012 mpaka tarehe 17 Oktoba 2012 ndiko ambako mkataba wake uliweza kumalizika. Lakini pia timu nyingine kubwa ambayo amekwisha kuifundisha ni kama hizo Hassania manager aliweza kupita kama meneja 2007 mpaka 2007 Novemba, Januari to Novemba. Ukiangalia ni kocha ambaye ameweza kupita timu nyingi, lakini pia hakuna takwimu zile nzuri ambazo unaweza ukasema yes, huyu ni kocha wa makombe kama tunavyoona. Lakini pia tunaona hata kocha Profesa Nasreddine Nabi alivyokuja alikuwa ni kocha ambaye CV yake haikuwa na uzito sana, lakini pia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika alikuja kuweza kuleta makubwa, alikuja kuweza kushangaza umma kwamba ni kipi ambacho ameweza kukileta na kuweza kukipatia kikosi cha Yanga Afrika katika misimu miwili ambayo amekwisha kucheza hapo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Hizi ni update za Sanga TV. Nikukumbushe kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Asante na kwaheri.